Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Naitwa Leonard Chacha Flavian, ni mwendesha mashtaka wa Jamhuri Mahakama ya Mkoa au Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Songwe. Mnamo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2019, mshtakiwa Fadhili Kasiano Silwimba tulimfikisha mbele ya mahakama hii kwa kosa la kusambaza la kutoa lugha ya matusi kwa njia ya mtandao kinyume na kifungu cha 23 kifungu kidogo cha pili, kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya makosa ya mtandao, sheria namba 4 ya mwaka 2015. Kimsingi, kwa mujibu wa shtaka lake ni kwamba mshtakiwa kipindi hicho anatoa tusi hilo ilikuwa ni kipindi cha kifo cha Mheshimiwa Mugabe aliyewahi kuwa rais wa nchi ya Zimbabwe. Baada ya kuwa amefariki, mshtakiwa huyo alituma ujumbe wa matusi kwenye grupu kule kwenye mtandao wa Facebook ambao ulikuwa unasema hivi: kufa Mugabe na bora angekufa Magufuli, hata kula yangu apati. Lakini kwa pale sasa akatoa tusi ambao alimtukana Mheshimiwa Magufuli, ndilo lililopelekea mahakama kumtia hatiani, na ni baada ya upande wa ushahidi au upande wa jamhuri kuleta mashahidi wake, na sisi tulivyoleta mashahidi wetu, mashahidi wetu walitoa vizuri ushahidi wao mbele ya mahakama na mahakama ikamuona mshtakiwa ana hatia. Lakini pamoja na kwamba mshtakiwa huyo alitoa utetezi wake, lakini bado ndio tulionyesha kwamba hauna upungufu wowote, na ndio maana hata mshtakiwa, mtaalamu wetu kutoka makao makuu ya polisi Dar es Salaam, makao makuu madogo ya jeshi la polisi kule Dar es Salaam, alivyokuja kutoa ushahidi mahakamani, mshtakiwa alikiri kwamba yale yote aliyoeleza yule shahidi upande wa jamhuri ambaye ni shahidi wetu yalikuwa ni ya ukweli kabisa. Wito wangu kwa jamii, jamii inapaswa kujua kwamba ukitoa matusi au ukitumia mtandao vibaya ni kosa la jinai. Sasa ile sheria namba 4 ya mwaka 2015, sheria ya mtandao, imeorodhesha makosa mengi sana. Kwa hiyo kabla haujafanya jambo lolote ambalo ni kinyume na maadili, ni lazima ujiulize, je, hili ni kosa au si kosa? Na kama una mashaka, basi usifanye jambo lolote au usitume ujumbe wako huo. Kwa hiyo naiasa jamii ifate sheria, lakini pia itumie mtandao vizuri. Kwa wasipotumia mtandao vizuri, watajikuta wanaingia katika mashtaka na baadaye, na madhara yake ndio kama hayo, mtu atahukumiwa kulipa faini na ambayo faini yake ni kubwa sana, shilingi milioni 5 kama huyu wa leo, au kifungo cha mwaka mmoja au kuendelea.
Naitwa Anna Gabriel Nywage, ni mkazi wa Songwe. Kwa wale wote wanaotumia mitandao ya jamii kwa ajili ya kutukana matusi, sio vizuri wanapofanya. Hivyo basi naiomba serikali isimamie sheria na kanuni zilizowekwa kwa wale wote wanaotukana matusi kwenye mitandao ya kijamii, wachukuliwe sheria kali.
Fursa pia kwa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuendelea kutoa elimu zaidi kwa watumiaji wa mitandao hapa nchini ili kuepuka na makosa kama haya, kwani tumeweza kushuhudia kesi mbalimbali zikifunguliwa mahakamani hasa za kutoa lugha za matusi za kudhalilisha viongozi wetu. Ni wajibu wa TCRA kuendelea kutoa elimu zaidi na kuwabana hasa wale watu ambao wameshindwa kufuata utaratibu na sheria za matumizi.